Nasimama kwa unyenyekevu mkubwa kwa niaba ya Watanzania wote ambao wanakwenda kulipa mkopo huu, lakini pia nasimama kwa unyenyekevu mkubwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutafuta fedha za maendeleo kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama, hoja yangu mimi ni ya kisera na mahususi kwenye eneo hili la matumizi ya fedha za mradi huu ambazo zimekopwa Benki ya Dunia bilioni 345. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisipopata ufafanuzi wa kuniridhisha na wa kuwaridhisha Watanzania hasa wananchi wa Mlimba, ninakwenda kushika shilingi ya mshahara wa waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi, hoja inayozungumzwa hapa, fedha hizi ni mkopo na mkopo lazima uwe na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mfano. Serikali ilipata mkopo wa Benki ya Dunia kwenye ule mradi wa Uviko, pamoja na masharti magumu, lakini Mheshimiwa Rais aliweza kuwa mbunifu, akaachana na maelekezo ya mkopo, akawaeleza changamoto za Watanzania sio kununua sanitizer, changamoto za Watanzania sio kununua vifaa tiba, changamoto za Watanzania wanafunzi wana msongamano kwenye madarasa, vituo vya afya hatuna, huduma za afya zinakuwa sio nzuri. Mheshimiwa Rais akaelekeza zile fedha. Leo hii Watanzania wanaona vituo vya afya vimejengwa, wanaona hospitali zinafanya kazi vizuri, lakini wanaona, wanashuhudia pia na shule watoto wanakaa vizuri. Sasa kinachoshindikana kwenye mkopo huu, kwa sababu mkopo ule kwa Benki ya Dunia na huu pia ni Benki ya Dunia, kinachoshindikana hapa kwenye mkopo huu nini? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ufafanuzi wa kina.
Mheshimiwa Kunambi naona amesimama. Hujaridhika au umeridhika?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaridhishwa na ufafanuzi wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri. Hivyo basi naomba nichukue fursa hii nitoe hoja ili jambo hili lijadiliwe na wabunge wenzangu kwa maslahi mapana ya Watanzania. Asante.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono.